إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. أيها الأحبة, watukufu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi' kinachosimamiwa na Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna fi Sharq al-Afriqiya. Karibuni tena katika kikao chetu cha 18 cha somo letu la Mustalahul Hadith, kitabu ambacho tunatumia cha Mustalahul Hadith cha Al-Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Tukiwa leo tuko katika kikao cha 18, tukikumbuka katika kikao chetu cha 17 tulizungumzia baadhi ya istilah zilizowekwa na chuoni juu ya wapokezi wa hadith. Kama unakumbuka, tulizungumzia ni nini maana ya istilahi ya wanachuoni wanapozungumza rijaluhu thiqat wa rijaluhu rijalun sahihain wa rijaluhu muwaththaqun. Tukazungumzia tofauti ya maneno haya matatu na kuyazingatia kutokana na hadithi itakapokuja na ikaonyesha inapoweka jumla kama hiyo, rijaluhu thiqati maana yake ni nini, rijaluhu muwaththaqun, rijaluhu rijalu sahihain. Leo insha Allah katika darsa yetu ya 18 tunaendelea na aqsamul hadithu dhaif, vigawanyo vya hadithi dhaif. Aqsamul hadithi dhaif. Vigawanyo vya hadithi dhaif. Walil hadithi dhaif anwa'in kathira. Hadithi dhaif ina aina nyingi. Awsalaha ba'dhuhum min 40 akthar min akthar 40 naw'an, ambazo wengine wamezifikishia zaidi ya idadi ya 40 ya hadithi dhaif. Wakasema wengine zinazidi zaidi ya 40. Wengine katika hizo wakazigawanya vigawanyo, kila mmoja akaipa jina lake. Na Al-Imamu Al-Iraqi katika alfia yake akaeka maneno ya mwanachuoni Ibn Hibban Al-Busti. Maneno haya yanazungumza hivi: Ibn Hibban Al-Busti katika alfia ya Al-Iraq, Imamu Al-Iraqi anasema kwamba wa'addahu al-Busti fima auha litis'atin wa arba'ina naw'an.
Haya ni maneno ya Ibn Hibban al-Busti, anasema Imam al-Iraqi katika alfia yake kwamba wa'addahu al-Busi fima auha, akahesabu al-Busi ni mwanachuoni huyu Ibn Hibban al-Busi akahesabu katika hadithi dhaif fima auha, bimaana alhadithu dhaif, katika zile ambazo ni dhaif, litis'atin wa arba'ina naw'an, ikafikia idadi ya hadithi 49. Kwa hivyo kuna wengine walizozigawanya kila mmoja jina lake, wengine wakazikusanya zote kwa pamoja tu wakasema ni hii hadithi dhaif bila kugawanya. Lakini kama unakumbuka tukasema pamoja na hadithi zote hizo kugawanywa hivyo, yudhafu alhadith bisababain raisain. Tukasema kwamba hadithi hudhoofishwa kwa sababu mbili kuu. Hadithi hudhoofishwa kwa sababu mbili kuu. Tukasema inqita'i sanad wa ta'nu fi rawi. Hizi ndizo sababu mbili. Inqita'i sanad katika hizo aina zote zilizokuja 49 ama zizidi ama zipungue, lakini sababu zake mbili ni hizi kuu, inqita'u sanad wa ta'an fi rawi. Tukasema katika inqita'u sanad imegawika sehemu ngapi? Mbili. Tukasema huku tuna hadith al-mu'allaq, halafu al-mursal, al-mu'dhal wa al-munqati'. Hii ni al-dhahir, ni ile ukataji wa nasad, ukatikaji wa sanad ulio dhahir, ambao wanachuoni na wale ambao wanajishughulisha na ilmu hii waweza akagundua wakifuatilia vile ambavyo hadithi zinakatika. Na tukasema kwamba nyingine ni al-khafiyu au al-khafi, iliyojificha, ukatikaji wake si mtu rahisi kugundua, si kila mmoja, illa almutakhassusun, wale ambao ni wamebobea katika ilmu ya hadith. Tukasema hii nayo ina mbili, kuna almudallas na almursal, lakini alkhafi, mursal alkhafi ni mudallas na almursal alkhafi. Na ta'nu fi rawi tukasema kuna aladala wa adhabt. Huku leo hatukuingii, tunakuacha kama kulivyo. Sasa inqita'u sanad, ambapo leo tunazisoma hadithi dhaif kwa mujibu wa kukatika sanad. Sanad inapokatika inakatika aina mbili, kuna kukatika kuliko dhahiri, kuna kukatika kuliko kwa siri ambako si rahisi kukujua. Sasa kuliko dhahir kuna almuallaq, kuna almursal, kuna almu'dhal walmunqati', na kuliko fichika kuna almudallasu walmursalu alkhafi. Kwa darsa yetu leo tutaanza moja baada ya moja mpaka tumalize hizi, halafu ndio tutakwenda na ta'nu fi rawi. Na leo hii insha Allah darsa yetu leo tutaanza na alhadithu almuallaq. Ma hiya alhadithu almuallaq? Ni ipi hadith aldhaif almuallaq? Imekatika sanad tena kuliko dhahir, lakini ni muallaq. Ni ipi? Alhadithu almuallaq, ukifungua kitabu chako katika ukurasa wa 21, Sheikh anasema munqati'u sanad, ambayo ndio tunayozungumzia inqita'i sanad. Akasema tutaangalia taarifuhu, maana yake ni nini kukatika kwa sanad, aksamuhu, vigawanyo vyake, wa hukmuhu, na hukumu yake. Akasema munqati'u sanad huwa alladhi lam yattasil sanaduhu, Ni ile ambayo haikuunganishika sanadi yake, sanadi imekatika, silsilatu rijal imekatika. Kukatika maana yake ni vipi? Ni maana rawi aliyepokea hadithi hakumuona shekhe wake anayezungumza, ama hakupokea kwake akamsingizia kwamba amepokea kwake. Waqad sabaka anna min shuruti alhadithi sahihi walhasan an yakuna bisanadi muttasil, na imetangulia taarifu ya hadithi sahihi na hasan kwamba lazima iwe sanad muttasil, imeshikamana. Sasa hii haikushikana, inqata. Halafu akasema wayanqasimu ila arba'at aqsam, ile sanad kukatika imegawanyika viganyo vinne, lakini akikusudia inqita'u dhahir. Akasema kuna mursal wa muallaq wa mu'dhal wa munqati' kama tulivyoziainisha. Sasa sisi tunaiacha ya kwanza nambari moja ambayo ni mursal, tunaanza kuanza na nini? Muallaq. Shekhe amesema hadithi muallaq ma hudhifa fi awwal isnadihi. Tunaongezea kwa kusema almuallaq, hadith muallaq ma hudhifa fi awwal au fi mabda'i isnadihi rawin fa akthar ala tawali. Hii ndio hadith almuallaq. Maana yake hadith muallaq ma hudhifa fi awwal isnadi, ni ile ambayo hukatika mwanzo wa sanad, rawin, kwa kupatikana rawi wa mmoja, fa akthar, hata kuzidi, ala tawal, tena kwa kufuatana bila kuachana. Ni kana kwamba ni kamba hii iko namna hiyo, halafu itokezee mwanzo wa kushikamana hapa ikatike. Ikikatika maana yake ni nini? Tadalla, itaning'inia, itakuja chini, kwa maana ni kwamba ni muallaq. Muallaq ni kitu kilichotundikwa. Sasa ukiwa umefunga kamba yako ukaikata mwanzo itafanya nini? Itaning'inia, ni muallaq, imetundikwa, haikushikana tena. Kwa hivyo inawezekana imekatika rawi wa kwanza hapa, ama kote ikakatika mpaka ikabakia huku. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yawezekana ikakatika rawi wa kwanza, ama ikaondoka yote akabakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama akaondoka yote akabakia sahaba, ama akaondoka yote akabakia tabi'in. Zote ni hali ambazo zinafanya nini? Zinakuja. Na tukisema fi awwal isnadi tunakusudia nini? Fi awwal isnadi min jihati almuallif, yule ambaye ametunga kile kitabu, yule aliyetunga ndio fi awwal isnadi, bimaana fa awwal sanad huwa sheikh almuallif. Awwal sanad ni yule shekhe aliyetunga kitabu, mfano Imamu al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud na wengine. Sasa anaposema Imamu al-Bukhari, qala al-Bukhari, qala Malik an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu anhu, hadha alhadith almuallaq. Hii imekatika kwa sababu Imamu Bukhari hakupokea moja kwa moja kutoka kwa nani? Imam Malik. Kwa hivyo kuna Sheikh alimuacha fi awwal isnadihi, mwanzo wa sanadi yake imefanya nini? Imekatika. Na ni nani aliyemwacha? Amemwacha shekhe wake ambaye ni nani? Abdullah bin Yusuf. Abdullah bin Yusuf ndiye ambaye alikuwa anachukua kwa nani? Imam Malik. Kwa hivyo akisema Imam Bukhari qala Malik hadha alhadith almuallaq munqati'u sanad almuallaq, kwa sababu mwanzo wa sanad imekatika, kwa sababu hayuko yule shekhe amemwacha. Tuko pamoja inshallah. Na inqita'u hadith almuallaq Faqad yuhdhaf fi jamii asnadihi, faqad wakati mwingine faqad yuhdhafu fi jamii isnadihi. Hadithi hii muallaq wakati mwingine huondoshwa sanadi yote. Mfano, qala al-Bukhari akaacha masanad wote, maruwati wote akawacha, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yuhdhafu jamii isnadihi, sanadi yote inaondoka. Kwa hivyo yawezekana rawi mmoja akaondoka, yawezekana ikaondoka sanadi yote. Tunafahamiana? Faqala Imam al-Bukhari qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa maana yeye hajamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo marakwa min awwalihi ila akhirih inqata'a sanaduhu fa huwa alhadithu mu'allaq, kwa sababu fi awwal sanad ndipo ikatika tena rawi mmoja fa akthar na wakazid ala tawali, tena kwa kufuatana. Wakati mwingine yuhdhafu al-isnad kulluhu wa yabqa as-sahaba, yuhdhafu al-isnad kulluhu wa yabqa as-sahabi. Inaondoka sanadi yote yote pia inaondoka, lakini akabakia nani? Mfano, qala al-Bukhari qala Abu Huraira radhiallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sanadi imekatika kutoka mwanzo, lakini amebakia nani? As-sahaba. Na wakati mwingine ndio kama vile anaweza kuondoka mwanzo mmoja ama wawili ama watatu. Sharti ni kwamba min fi awwal min mabda'i isnadi, pale yule shekhe mwanzo katika sanad, iwe ni mmoja, iwe ni wawili, iwe ni watatu, ama iondoke yote, lakini fi mabda tunaangalia mabda rawin fa akthar, sharti ala tawali. Kwa hivyo ukiondoka namna hiyo hiyo sanadi yote inakuwa ni muallaq,
Kwa hivyo ni dhaifu.
Ni dhaif kwa sababu imekatika tena dhahir. Ma hukmu alhadith aldhaif almuallaq? Hukmuhu dhaif, hukmuhu kwa sababu tumekosa kumjua ni nani, ile ajhalatu rawi, ambapo hatuwajui ni nani hawalopokelewa ni nani. Kwa hivyo ile kupatikana jihala, hajulikani ni yupi aliyepokewa, ndio imekuwa ni dhaifu. Lakini kuna kitu, hadithi muallaq, alhadith almuallaq, idha ra'aita ay hadith almuallaq fi ay kutub la tahkum awalan annahu dhaif. Utakapona hadithi muallaq katika kitabu chochote, kwanza usihukumu moja kwa moja kwamba ni hadithi nini dhaif, hatta nanzur ila au min kutubin akhar, mpaka tuangalie vitabu vingine. Maana mara nyingine unaikuta katika kitabu hiki ni muallaq, lakini ukajikuta katika kitabu nyingine ni muttasil, imeunganishika. Kwa hivyo tunaitoa katika hukumu ya muallaq, inakuwa ni nini? Inakuwa ni sahihi. Lakini pindi ambapo hatukukuta ni moja kwa moja hadithi ni nini? Ni muallaq wa huwa dhaif, wala nahtaju bih fi alhukmi wala fi alaqida. Kwa hivyo hiyo ni ndio hadithi ya nini? Almuallaq. Sasa kuna almuallaq inda sahihain, almuallaq fi sahihain, hadithi ambazo ni muallaq ambazo zinapatikana katika sahihi mbili, fi al-Bukhari wa Muslim, ambayo katika Sahihi al-Bukhari ni akthar min Sahihi Muslim, ni nyingi mno. Katika Sahihi Muslim hazizidi hadithi 13, hadithi muallaq 13 ama 12, lakini fi al-Bukhari kathir, ni hadithi nyingi sana. Hukumu yake ni nini? Kwanza nataka nionyeshe mifano ya hadithi zinavyokuja katika Bukhari, halafu tuzitole hukumu yake, ili wakati ambapo tunatoa hukumu ile mifano inakupa picha yake vizuri. Qad bawwaba Imamu al-Bukhari fi kitabi, Imamu al-Bukhari ameweka mlango katika kitabu chake anaoita Babu Siwak Rutub wal Yabis liswaim fi kitabi Siyam, katika kitabu Siyam katika Sahihi al-Bukhari kad bawwaba Imam al-Bukhari ameweka mlango unasema babu siwak rutub wal yabis, mlango wa kujiswaki, mswaki wenye umaji umaji na uliwa mkavu, liswaim. Katika mlango huu ameweka hadithi tatu, zote ni hadithi muallaq, zote ni hadithi muallaq. Mlango unasema babu siwak arrutbi wal yabis liswaim. Katika mlango huu hadithi ya kwanza aliyoweka, qala al-Imam al-Bukhari, qala al-Bukhari wa yudhkaru an Amir bin Rabi'a annahu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yastaku wa huwa saimun ma la uhsa wala uad. Hadithi ya kwanza amesema hivi, ameweka hii Imam Bukhari. Qala al-Bukhari wa yudhkaru an Amir bin Rabi'a annahu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yastaku wa huwa saim ma la uhsa wala uad. Tafsiri ni kwamba imepokewa, imetajwa kutoka kwa Amir bin Rabi'a. Amir bin Rabi'a fahuwa sahabi, fahuwa sahabiyu. Kwa hivyo tukiangalia hii tu moja kwa moja hadithi ni muallaq, kwa sababu fi awwal isnadi mpaka amebakishwa nini? Kwa hivyo hudhifa isnaduhu kulluhu illa sahaba, amebakia sahaba peke yake tu, kad bakia sahabi. Kwa hivyo akibakia sahaba ni kwamba hadithi ni al-muallaq, wal muallaq huwa hadithu, lakini inda al-Bukhari wa Muslim lahu hukmun khasun, ina hukumu zake special, kwa sababu ni vitabu ambavyo vimejilazimisha na kuweka hadithi sahihi. Kwa hivyo anasema kwamba raaitu Rasulullah, Amri bin Rabi'a anasema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yastaku wa huwa saim, akijiswaki hali ya kuwa amefunga, ma la uhsa wala uad, mara ambazo haziwezi kudhibitika wala kuhesabika, na yani mara nyingi namuona anajiswaki. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba kabla nuzul au baada, ni mara nyingi tu, ni mara nyingi. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Imam Bukhari akasema qala al-Bukhari qala Abu Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Laula an ashukka ala ummati ila akhir hadith. Hadithi inasema qala Abu Huraira, qala Abu Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu. Bukhari anasema kwamba alisema Abu Huraira, alisema nini? Laula an ashukka ala ummati, laiti siwaone tabu umati wangu kuwatia dhiki na mashaka, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu, wangali ningali waamrisha watie wajiswaki kila wanapotia. Hizi ni riwaya mbili, lakini riwaya ambayo ni muallaq imewekwa inda kulli wudhu, sio ile ambayo ni inda kulli sala. Halafu nyingine akasema Imam Bukhari katika mlango huu, qala al-Bukhari qalat Aisha radhiyallahu anha as-siwaku matharatu lilfami mardhatu lirabbi. As-siwaku matharatu lilfami mardhatu lil mswaki, ujipiga mswaki ni kitu ambacho kinataharisha nini? Mdomo, na kinamridhisha Allah jalla wa ala. Sasa hukumu ya hadith muallaq inda al-Bukhari wa inda al-Muslim, tumesema hizi zina hukumu yake khas. Hukumu yake ni vipi? Hukumu yake inakuwa vipi? Hukumu yake hatuwezi, pamoja na kwamba hadithi ni muallaq na hadithi dhaif, lakini inda al-Bukhari wa Muslim hatuwezi tukahukumu kwamba hizo hadithi ni nini? Dhaif. Wanachuoni wanasema ile hadithi ambayo madhukira bisighati al-jazm, hadithi ambayo imetajwa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim bisighati al-jazm, kwa sigha ya usafi kabisa, kwa sigha ambayo ni sahihi, ni ya uzima, kama kusema vile qala, dhakara, haka, hukima bisihhatihi, hiyo inahukumiwa kwamba hiyo hadithi ni nini? Ni sahihi. Kutokana na vipi? Anil mudhafu ilayhi au yudhafu ila man usnida ilayhi, inategemezwa kwa yule aliyetegemezewa. Kama hapa bisighati al-jazm ziko wapi? Qala Abu Huraira, qala al-Bukhari, qala Abu Huraira, qala Aisha. Kwa hivyo tunapoziona hizi zimekuja katika sighatul jazmi, moja kwa moja tunazihukumu ni hadithi sahihi. Udhifa ila man usnida, zinategemezwa kwa yule aliyepokea ambaye ni nani? Abu Huraira ama Aisha. Kwa hivyo moja kwa moja tunahukumu hiyo ni hadithi as-sahih. Hiyo ni hukumu ya kwanza katika al-mualliqat inda as-sahihain, zinapokuja hadithi muallaq mbele ya Sahih Bukhari. Kwa hivyo zikija bisighati al-jazmi, hukima yudhafu ila man usnida ilayhi, kwamba fa innahu hadithun sahih. Wa idha dhukira bisighati at-tamrid, inapotajwa kwa sigha ya tamrid ya ugonjwa, qila, dhukira, hukia, ruya, namna kama hiyo hiyo. Qala Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake An-Nukt ala Ibn Salah, katika kitabu kile amesema bal fihi sahih wa hasan wa dhaifu munjabir, wa dhaifu munjabir wa ghairi munjabir. Zikija katika sigha tamrid, ndani yake mna hadithi ambazo ni nini? Sahihi, na ambazo ni hasan, na ambazo ni dhaifu munjabir, ni dhaifu lakini zenye kupeana. Na tulisema alhadithu dhaif idha njabara ba'dhuhum ila ba'dhin yartaqi ila darajatu min adh-dhaif ila hasan li ghairi.
Kwa hivyo ndio lazimi tukasema hizi hatuwezi kusema kwamba ni hadithi gani ni dhaifu. Na Al-Hafidh amejilazimisha kwa kumalizia, amejilazimisha kuangalia al-muallaqati katika Bukhari, akazionyesha zote ni ittisali sanad katika kitabu anachokiita At-Taghliq At-Ta'liq. Ukitaka hichi kitabu utakitafuta, kinaitwa At-Taghliq At-Ta'liq. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ameonyesha zile hadithi ambazo ni muallaqati na akaonyesha zote ni ittisali as-sanad. Kwa hivyo hiyo ndio mukhtasar wal hadith al-muallaq katika kigawanyo cha kwanza, hadithi ya inqita'u sanad. Usiache kufuatana tena katika kipindi ambacho kitafuatia. Mpaka hapa, wa ila huna wal afwa, ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.